E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, lakini pia mfuatiliaji wa vipindi vya redio Lokoma Online, karibu katika meza ya Tuvitu Vitu. Na katika Tuvitu Vitu jioni ya leo kubwa ni taarifa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo, bondia wa daraja la juu kutoka nchini Tanzania. Ingekuwa ni kutoka katika ukurasa wa Mange Kimambi, kichwa cha habari kingesomeka kama ifuatavyo: Hassan Mwakinyo achafua hali ya hewa. Lakini kwa sababu hii ni taarifa kutoka kwenye ukurasa rasmi wa Hassan Mwakinyo, unaweza ukaipa kichwa cha habari kinachosomeka kama ifuatavyo: Hassan Mwakinyo amua kama noma, wacha iwe noma, bora lawama kuliko fedheha. Ndivyo ambavyo unaweza kuanza taarifa hii ya kushtusha ambayo imetoka dakika za hivi punde kupitia ukurasa huo wa Instagram wa Hassan Mwakinyo JR. Kuna taarifa kubwa ya Hassan Mwakinyo ambayo inahusu kwamba yeye binafsi mpaka sasa hayuko tayari kupanda ulingoni kesho tarehe 29 katika ukumbi wa Ubungo Plaza kukipiga dhidi ya bondia kutoka nchini Namibia Julius Indongo. Kwa nini? Ndio swali la msingi. Nataka nipite kwenye ukurasa wa Hassan Mwakinyo na hapa namnukuu, ameandika kama ifuatavyo: Binafsi napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya nilionayo leo. Pia niwashukuru sana mashabiki zangu kwa kujitokeza kwa nguvu kuonyesha shauku ya kunisapoti. Nawashukuru sana Azam TV kwa kuendelea kutoa nafasi kwetu kama wachezaji wa ndani. Naomba niweke hisia zangu wazi kwa mashabiki ya kuwa kesho sitaweza kupanda ulingoni kutokana na uongo na udanganyifu wa mapromota binafsi. Kutokana na uongo na udanganyifu wa mapromota binafsi, sina tatizo na mtu, ila pia naheshimu sana kazi yangu na siko tayari kuona watu wananijaribu au kutaka kuharibu jina langu. Azam, nia na dhamira yenu ni njema sana kwenye mchezo wa ngumi na kwa nidhamu ya hali ya juu kabisa. Maamuzi ya hili kuendelea yako mikononi kwenu. Hapa tulipofikia, nyinyi binafsi ndio mnaweza kutatua hii changamoto na muda ni leo tu. Kisha akaweka alama vya emoji vya kushukuru, alafu mbele akaandika Viva Colorado King, hashtag Viva Champez, kisha akaweka alama ya emoji ya mkono ambao umekunja ngumi, alafu akatag Azam TV Sports. Huyo ni Hassan Mwakinyo. Hili limetokana na nini? Ikumbukwe hapo awali Hassan Mwakinyo alikuwa anatakiwa apigane dhidi ya Rayton Okwiri kutoka nchini Kenya, lakini siku moja kabla ya kuelekea kupima uzito ama face off ambayo imefanyika pale katika viunga vya Leaders Club, Hassan Mwakinyo amebadilishiwa bondia kutoka Okwiri mpaka Julius Indongo. Lakini nikupitisha pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo, siku moja kabla ya leo aliandika kitu kinachofuata: Napenda kuwataarifu mashabiki zangu ya kuwa kumetokea mabadiliko kidogo juu ya kubadilishiwa mpinzani, na hii ni baada ya bondia Okwiri kurusha na hii ni baada ya kuchomoa game. Binafsi sijaridhishwa na mabadiliko haya, lakini ni bora kugawa chakula kilichokwisha andaliwa kuliko kutupa. Natumai mashabiki zangu ni waungwana na kwa pamoja mtaelewa mabadiliko haya. Hiyo ni siku moja kabla leo, Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno yafuatayo, lakini masaa 24 baadaye nikizungumza sasa, Hassan Mwakinyo ameandika hayuko tayari kupanda ulingoni kukipiga dhidi ya Julius Indongo wa kutoka nchini Namibia, na sababu kubwa hajaiweka wazi, lakini binafsi hajafurahishwa na namna alivyobadilishiwa mpinzani kutoka Rayton Okwiri wa nchini Kenya mpaka Julius Indongo. Je, Azam TV wataweza kusimamia hili kwa muda huu mchache uliobakia ili kuweza kuokoa pambano hili liweze kufanyika pale kesho katika ukumbi wa Ubungo Plaza usiku wa viwango. Mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano na hii ni Lokoma TV, na hapa nipo na timu nzima, nipo na Kisingo Grafa pamoja na timu nzima ya production. Nasema tena baki na sisi ili uweze kujua nini kinaendelea kuhusiana na sakata hili la Hassan Mwakinyo.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mnali tupa kule.
Lokoma TV hatuna mbambamba.